Jina naitwa Farashu Mfaume. Wakati wanakuja nilikuwa bado sijaamka, ndo kwanza nilikuwa niko kitandani. Ghafla tu nikasikia kelele, nikaa nimeenda uani. Nilivyotoka uani nikakutana na hao mabaunsa wameingia, wana manyundo, wanaanza kuvunja tu, wanavunja, wanavunja, wanasema tu tokeni, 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 msije mkamnaniliu, msije tukawaua humu ndani. Kwa hiyo tulichokifanya mimi ni kutoka tu kubeba simu yangu, kuna baadhi ya vitu vyangu vingine viko huko vya hospitali, vyote vipo humo. Kwa hiyo sikuweza kutoa kitu chochote na sikuweza kuhoji kitu chochote kutokana na hali yangu. Mimi nikaamua nitoke nende nikakae kwanza niwapishe. Lakini hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo. Walivyokuja hawakutaka kuuliza, hawakutaka kujua kinachoendelea. Kuna watoto, hakuna watoto, kuna watu, hakuna watu. Walibomoa tukiwa tupo humo humo ndani, na walisema kabisa tunaanzia humo humo ndani, tutakapokuta hapo hapo mtu atakayeangukiwa na ukuta.